11:30 saa hizi, hopefully by 2 tutakuwa tumeshamaliza. Ambie mwenzako leo ni saa 8. Ambie mwenzako leo ni saa 8. Jiandae. Si umesomewa chapter mzima. What do you expect? Eh? Thank you so much. Asante sana. Ya, tutatumia muda wetu vyema na huenda hatutachukua masaa yote mawili ambayo mmenipa. Amen. Thank you. Mwambie mwenzako Yesu ni nani kwako? Who is Jesus to you? That's what we are tackling today. Amen. Na nilitaka tu tusome public reading of the word. Ilikuwa tamu sana ikisomwa na ukisikia na ukifuata. Si ulisikia ule utamu? Lakini mistari ambayo nitakuwa nikiangalia ni michache. Michache sana. Up to 26, eh? Sitafika mpaka mwisho. Sawa? Lakini it's good to read the whole chapter uweze kufahamu context ya neno la Mungu. Kuna hadithi ambayo Mtakatifu Yohana aliweza kuandika katika Injili yake. Tukiangalia chapter 3 imeanza na ujio wa Nikodemo. Alikuja usiku. A Pharisee. Alikuja usiku akauliza Yesu maswali, akajibiwa na akaweza kuokoka. Amen. Baadaye tunaona mambo ya Yohana Mbatizaji, ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Alafu tunaona kwamba Yohana Mbatizaji akaweza kufanyiwa nini? Akatiwa gerezani na mambo kama hayo, eh? Alafu verse 4, chapter 4 inaanza na kwa sababu ya yale yaliyotendeka kwa Yohana Mbatizaji. Ni nini ilifanyika? Yesu na wanafunzi wake wakaamua wasonge kutoka Yudea kuingia katika Galilaya. Wakachukua barabara iliyo ndefu kupitia katika eneo la Samaria. That is the setting of jambo ambalo limetendeka hapa. Ni nini ikatendeka? Kuanzia mstari wa hapo mstari wa 6 tunaona wakati huo ilimlazimu Yesu apitie Samaria. Akafika kwenye mji mmoja wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa mwanawe Yosefu. Huko ndiko kuliko kuwa na kile kisima cha Yakobo. Naye Yesu alikuwa amechoka kwa kuwa alikuwa ametoka safarini, akaketi karibu na hicho kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Nataka tena tuelewe. Tunaongea kuhusu uchovu na tena tunazungumza kuhusu pia kiu. In the divinity of Christ, 100% God, but in his humanity he was 100% man, na alikuwa anasikia yale yote ambayo mwanadamu aliweza kusikia, lakini hakufanya dhambi. Amen. Hicho ndio tunafaa kukumbuka. Akaketi kwenye kisima na ilikuwa ni saa 6 mchana. Ni nini lilitendeka? Kile kilichotendeka ni ya kwamba mwanamke mmoja ambaye anatoka kwenye jamii ya Wasamaria akaja saa 6 mchana kuja kuteka maji kwenye kile kisima cha Yakobo ambako Yesu alikuwa ameketi akipumzika kwa sababu kulikuwa na joto na alikuwa na uchovu wa mwili. Yesu akaanza mazungumzo naye, akamwambia naomba maji ninywe. Very simple request. Wakati huo Yesu alikuwa amewatuma wanafunzi wake kwenda pale mjini kununua chakula. He was alone.
Just look at the irrelevance ya majibu ya huyo mwanamke kuanzia mwanzo mpaka mwisho. That is how irrelevant we are sometimes when we are conversing with God. Very simple request. Yesu akasema nini? Nipe maji ninywe. Alafu mwanamke akaanza kusema wewe ni Myahudi, mimi Msamaria. Yawezekanaje uniombe maji ili maji ya kunywa? Na Yohana akaandika akasema Wayahudi walikuwa washirikiani kabisa na Wasamaria. Go back to the history. Wakati Nebukadnezar alikuja kuteka which alianza na kingdom gani? Syria ilichukua Israel. Judea ilichukuliwa na Nebukadnezar. Sawa sawa? Kulikuwa na wale waliobaki. Some people remained in the land. They intermarried with other people. Sawa sawa? Alafu damu yao ilikuwa imechanganyikana. Wayahudi piwa, Wayahudi walikuwa wamedharau Wasamaria sana. Alafu then tunakumbuka wakati wa the Northern Kingdom and the Southern Kingdom, Jeroboam alipokuwa mfalme baada ya division of the kingdom after Rehoboam, Jeroboam alizuia watu kwenda Yerusalemu kwenda kuabudu. You remember that? That is the history. Ni nini ilifanyika hapa? Ya kwamba akamwambia haiwezekanaje, hakuna vile ambavyo unaweza kuniomba maji. Alafu Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama za Mungu, naye ni nani aliyekuwa anakuambia hivi, nipe maji ninywe, wewe ungelimuomba maji, yeye naye angelikupa maji yaliyo hai. Sasa tena irrelevant. Bwana, wewe una chombo cha kuteka maji katika kisima hiki ni kirefu. Hiyo maji ya uzima unayoyapata wapi? Utawawezaje kupata hayo maji ya uzima? Utapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo? Still irrelevant. Sasa nataka tuangalie vitu vitano. Ambia mambo ni matano. Ambia mwenzako mambo ni matano. Mambo ni matano. Yesu ni nani kwako? Jambo la kwanza ambalo tunaona hapa kwamba katika hayo mazungumzo yote kutoka mstari wa 9 hadi mstari wa 11 alafu mstari wa 15 tunaona kwamba Yesu ndiye mpaji maji yaliyo hai. Is the giver of water of life. Amen. Have you tasted of that water? Je, umewahi kuonja hayo maji ya uzima? Mambo machache ambayo tunaona hapa. Yesu akasema nipe maji. Mwanamke akasema wewe ni Myahudi, mimi Msamaria, utawezaje kupata? Alafu tena Yesu akasema ungemjua ni nani anayekuambia nipe maji ya kunywa, wewe pia ungemwomba maji akupe maji yaliyo hai. Sasa mama anamuuliza hata una kifaa cha kuteka maji na kisima kiko chini kabisa, huwezi ukafikia mahali pale. Alafu akamuuliza maswali mengine hapo. Je, verse 15, yule mwanamke akamwambia, Bwana, tafadhali nipe maji hayo ili nisipate kiu tena na wala nisije tena hapa kuteka. Hiyo inafaa kuwa ni ombi letu sisi wote siku ya leo, ili tumwombe Bwana atupe maji ya uzima, kwa maana yeye ndiye mpaji wa maji yaliyo hai au maji hayo ya uzima. Amen. Yesu ni mpaji ya maji ya uzima. Maji ya uzima ni nini? What is the significance of the water of life? Tutoe life maji. Let's look at water in real life. Maji hufanya mambo mangapi? Ya kwanza, kukata kiu. Ya pili ni usafi. Tatu, kama amna maji, amna nini? Uhai. Water is life. Hili tuweze kuwa na uzima, tunafaa kuwa na maji ya uzima.
ambayo yanatufanya nini? Tuendelee kuwa na uhai. Kwa maana tunaambiwa kwamba when you are dehydrated, completely dehydrated, the medical professionals in the field, in the church today, hebu tuambie, how long does it take you to die? Unaweza kusurvive kama umekosa chakula, lakini ukikosa maji si ni haraka? Your dehydration can kill you. Ask yourself, are you spiritually dehydrated? Hebu muulizane. Tunaelewana? Na tena kunayo upande ule wa kutakaswa. Tunajua kwamba tunatakaswa na damu ya Yesu Kristo. Amen. Lakini kumbuka kile ambacho kilitendeka pale Kalvari. Huyo askari alipomdunga Yesu, ni nini na nini ilitoka? Maji na alafu in chapter 3, usipo zaliwa mara ya pili kupitia maji na that is very important. Please read about the significance of water of life. Ni kitu muhimu sana. Yesu ndiye mpaji wa maji yaliyo hai. Kama hatujaungamanishwa na Yesu na hatujapokea maji ya uzima kutoka Yesu Kristo, hatuna uhusiano na yeye. Amen? How I wish that I'm not just a church member, I'm not just a church leader, but I am connected to Christ. There is something that I posted last Sunday, a statement which I think tunafaa kufikiria. Haijalishi umekaa miaka mingapi katika kanisa, kama hujaungamanishwa na Kristo, hamna kitu. Sawa sawa? Yesu ni nani kwako? Kwangu mimi na kwako pia, ninaamini Yesu ndiyo mpaji wa maji yaliyo hai. Kwa maana pasipo kuungamanishwa na Kristo hatuna uzima wa milele. Pasipo kunywa na kukata kiu na maji hayo ya uzima, basi hatuna uhusiano yoyote na wala hatuna uhai wa kiroho. Amen. Wengine wanasema maji ya uzima ni neno la Mungu. Amen. Wengine wanasema maji ya uzima ndio wokovu. Amen. Hayo yote yanakubalika. Jambo la pili ambalo tunaona hapa ni kuna swali ambalo tena mwanamke Msamaria aliuliza, kwa sababu katika hayo maswali yote tunaweza kuona Yesu kwa kweli ni nani. The next thing that we see is Jesus is greater than Jacob. God of Abraham, Isaac and Jacob. Jacob ni mkuu kwa sababu hata Wasamaria pia, kwa sababu ni uzao wa Yakobo, hata ingawa wamechanganyikana na wengine, pia walimuona kama baba yao. Sawa sawa. Jesus is greater than Jacob. Jacob is the father of all the 12 tribes of Israel. Sawa sawa. Lakini hapo verse 12 tunaona, kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walikitumia. Sasa naye Yesu akamjibu hivi ili amwonyeshe ya kwamba kwa hakika yeye ni mkuu kumshinda huyo Yakobo. Kila mtu anywaye maji ya kisima hiki ataona kiu tena. Amen. Kisima ambacho ni cha Yakobo. Lakini yeyote anywaye maji yatokayo kwake Yesu anafanya nini? Maji hayo ambayo Yesu atampa huyo mtu hatawahi kuona kiu tena wala kamwe. Maji ambayo yanatokana na Kristo yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yanayobubujika uzima wa milele. Amen. That is how greater Jesus is.
than the patriarch Jacob? Kwako wewe Yesu, je, ni mkuu kushinda yule mtu ambaye katika ukoo wako au katika jamii yako au katika community yako wanaona ni mkuu sana? For the Boranas, is Jesus greater than Abagada for you? Is Jesus greater than Laibon for you? Which word would you give precedence? The word of the traditional or that political figure ambayo unamwangalia mbele yako? The word of Jesus is final. Amen. Wakati mwingine in African Christianity kuna vitu ambavyo ikifika pale kwa mila tunasema hebu Yesu slow down. Sio? Si tunaona wakati mambo mengine, hebu Christ please slow down. Wacha mimi ni Msamburu, wacha mimi ni Mrendile kwanza, nimalize mambo yangu ya Urendile, alafu Yesu nikupick mahali nimekupack. Have you ever seen that? Katika wakati wa mazishi au hata wakati wa harusi au wakati wa sherehe, siku ya Almado, siku ya Sorio, is Jesus is still greater than your forefathers? Am I saying something? Hello? If it happens, if Sorio happens today, or a traditional something happens today, would you still worship the Lord and then uende ufuate mambo yako umalizane na hiyo ndio useme jamani leo kanisa sipatikani kwa sababu I have a bigger and more special engagement huko? Ndio a professor called Titi Teneo said, Christianity in Africa is 1 kilometer long and 1 inch deep. Ukikata hiyo inch deep unaenda kukutana na what a real wewe peke yako ni. Are you a Christian Borana or a Borana Christian? Are you a Samburu Rendile Christian or you are a Christian Samburu Rendile? Put your identity hapo nyuma. Who are you? Who is Jesus to you? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na jambo la tatu ambalo tunaona ya kwamba Yesu ni chanzo cha uzima wa milele, verses 13 through 15. Tunaona kila mtu anayekunywa maji haya ya kisima ataona tena, lakini yeyote anywaye maji ninayompa hataona kiu tena. Maji hayo nitakayompa yatakuwa ndani yake kama chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Ndiyo mpaji wa uzima wa milele. Amen. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Is the source of our eternal life. Okay? Let's think, wacha tufikirie zaidi. Let's think through. Uzima wa milele ni uzima wa aina gani? Na uzima wa milele unaanza lini? In the Catholic theology, uzima wa milele unaanza wakati utakapo kufa. That is why Borana Bible has a very wrong translation. Jirenegeri. Jirene Duman. Should be there accurate because Bible translation brings both Protestants and Catholics together and people push their interpretation huko. Sasa je, wewe unangoja uzima yajayo, uzima ujayo au ni uzima milele? Eh? When does eternal life begin? While you are still on earth or after you die? Yeah? While you are still on earth. Are we together? Unawezaje kupokea uzima wa milele? And this is the testimony that God has given us eternal life. And this life is in Christ. Eh? Whoever believes in him has eternal life. Not whoever will believe in him. Lakini whoever believes in him now.
Kama umempokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, tayari unayo uzima wa milele. Uzima huo unaanza punde tu utakapompokea Kristo na utatembea naye mpaka utakapompokea, kwa sababu salvation is in three dimensions. You are saved, you are being saved, and you will be saved. Sasa wakati ambapo umempokea Kristo Mwokozi wa maisha yako, when you are justified, you are saved. Now that you are walking with Christ in your humanity and in your weaknesses, as the Holy Spirit of God works within you, you are being sanctified, you are being saved. When we shall die or when we shall be raptured. Hizo ni mbili. Sawa, kuna wengine wetu hatutakutana na mauti Yesu atakapokuja kufumba na kufumbua. Ni nini itatendeka kwa wale ambao wako hai? Miili yetu itabadilishwa na waliokufa katika Kristo watatutangulia, nasi pia tutaenda kukutana na Yesu mawinguni. Amen. Then we shall be given glorified bodies and we shall be glorified. Amen. Mambo ni matatu katika wokovu. So je, uzima ule wa milele unao? Rhetoric question, reflect and think about it. Amen. Mwenye uzima wa milele anaonekana na anajulikana. Sawa? Amen. Ni ombi langu ya kwamba nikitembea kwangu maishani uzima wa milele uweze kuonekana. Amen. Na jambo la nne, Jesus is omniscient, anajua kila kitu, hata siri ambayo tunawaficha wengine. Tazama huyu mwanamke, she is a social outcast. Sasa wale ambao wameenda Israel wanajua kwamba kutembea in Israel saa 6 mchana is almost next to impossible because the temperatures are very high. Sasa but tukiangalia background story tunaona kwamba all the women who are not outcasts walikuwa wanaenda maji lini? Asubuhi na mapema au jioni, si ndio? Lakini huyo alienda peke yake, hakuenda na mtu yeyote, alienda peke yake because she was a social outcast who was living with multiple men and had moral issues katika maisha yake. Sawa? Akakuja akakutana na Yesu na mambo yake hayakubaki hivyo hivyo. Amen. God knows what is in your heart. Yesu anajua yaliyomo katika maisha yako. Even when everybody looks aside. Yesu alipokutana na Zakayo in Luke chapter alisema nini? I came to seek the lost. Sasa Yesu akamchagua huyo mwanamke. God does not look at who you are. God does not look at what people say about you. God looks at you. Na najua tumekalia siri nyingi. Kuna vitu vingi ambavyo tumeficha wanadamu. Kuna vitu ambavyo vinapita katika maisha yetu, lakini Yesu anajua and is asking you this question today. Yesu anakuambia siku hii ya leo. Yeah? Alimwambia huyo mama, nenda ukamwite mumeo uje naye. Na akasema sina mume. Yesu akasema kwa hakika umesema ukweli, kwa maana umeshakuwa na wanaume watano na mwanaume unayeishi naye sasa si mume wako. Umesema ukweli. Yesu anataka unapomwendea na unapokiri yale ambayo yanaendelea katika maisha yangu na yako, anapomulika hiyo nuru yake, we are all exposed as naked. Ni nani amewahi kuenda airport au mahali ambapo akipitia hivi Anaona skeleton na flesh yake yote, because the projector there exposes you bila nguo yako ukipita hivi. Nani amewahi kuona? That is how the word of God exposes you. Yesu anapokuzungumzia, you have nothing to hide. You have nothing to hide. Hiyo nuru yake inapokuangazia, anajua yote ambayo yanaendelea katika maisha yetu. We are just humbled. Tuseme, nimekubali Bwana. Amen. Amen. Iwapo sinema siku moja of what we've hidden in our skeleton, in our, hizo cupboards zetu. Vitu, siri ambazo tumeficha mioyoni mwetu, siri ambayo tumeficha wenzetu. Video ikionyesha tu ya mtu ya kwanza, everybody will run away. Nobody would be ready yake ianzwe. Sasa, why? Because we are all fallen human beings. We all have a lot of shortcomings. We are sinful. Na the only one ambaye anaweza kutukomboa na kututakasa ni moja tu, Yesu mwana wa Mungu ambaye anajua siri zetu zote. Amen. Unaweza kumficha mwanadamu, lakini tafadhali tukanene yaliyomo katika maisha yetu kwa Bwana Yesu. Amen. Yesu anajua siri zetu. There's nothing unaweza kumficha Mungu. Hakuna kitu chochote kinafichika. Dawa ya dhambi ni nini? Tubu, kwa maana rehema zake na neema yake nyingi ziko tayari kutupokea. Amen. Na nikimalizia verse 19 to 26, what do we see? Yesu ni Masihi. Jesus is the Christ. Jesus is the Messiah. Amen. Tunaona nini hapo? From verses 19 to 26. Mazungumzo tena. Just a lot of conversation here. 19. Yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Bado hakujua Yesu ni nani. Jesus is more than a prophet. He's greater than a prophet. Jesus is greater than Jacob. Jesus is greater than any person in history. Amen. Yeye alimuona tu ni nabii kwa sababu alijua siri yake. Alafu tena akaanza story, another debate, irrelevant discussion. Babu zetu waliabudu kwenye milima huu, lakini nyinyi Wayahudi bado hawajamgundua Yesu. Jesus is not just a Jew. He was born in the Jewish home, but he isn't. Amen. He is Christ, the Son of the living God. Baba zetu waliabudu kwenye mlima huu, lakini nyinyi Wayahudi mnasema ni lazima tukaabudu huko Yerusalemu. Yesu akamjibu, mwanamke, niamini, wakati unakuja ambapo hamtaabudu Baba kwa mlima huu wala huko Yerusalemu. Amen. Ninyi wa Samaria mnaabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu umetoka kwa Wayahudi. Lakini sasa yaja, the time is coming and it is here, tena ipo, ambapo wale waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaomwabudu namna hii ndio Baba anawatafuta. Amen. Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. I don't want to dwell so much on that. So, but for us to be connected with the Messiah, we must worship in truth and in the spirit. Amen. In theology hapa tunaona the full engagement of the Trinity. Anayeongea ni Mwana. Anazungumza kuhusu Baba na anazungumza kuhusu Roho. Amen. Ambaye ni Mungu mmoja. Sita dwell pale, lakini verse 25 ndio mahali nataka kuangalia, 25 26. Yule mwanamke akamwambia, ninafahamu kwamba Masia aitwaye Kristo anakuja.
Now ameanza kusound relevant hapa. Yeye akija atatueleza mambo yote. Amen. Huenda tumekutana na Kristo na Yesu Kristo anaendelea kunena na sisi, bali sisi bado hatuja mfahamu, hatujampokea katika maisha yetu. By coming to the church, we are listening to Jesus and his word every day. Sawa? Lakini huenda hatuja kutana na Kristo hana kwa hana na kumpokea kama mwokozi wa maisha, vile ambavyo huyu mama Msamaria alivyofanya. Alafu Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza nawe ndiye huyo Masihi. Praise the Lord. Hallelujah. Have you encountered Jesus? Umewahi kukutana na Kristo? Have you met with Christ? Au umepishana na Kristo kwa barabara? Au mnapishana na Kristo kwa kanisa? Bado nangoja ya kwamba wakati bado, When you are in high school, wale ambao testimony, unajua wale tukutendereza walikuwa wanatoa testimony mingi sana. Wanasema wacha kidogo nibaki kwa dunia nifanye mambo mambo ndio niwe na ushuhuda ya kutoa. Are you buying time ili ufanye kitu ambayo itakuwa ya ushuhuda ndio mpokee Kristo? Wakati ndio huu. Have you encountered Christ? What happens to you? Utakapokufa saa hii, where do you belong? Na roho yako itakapofika pale mbinguni na ukaulizwe, kwa nini nikuruhusu ingie kwenye ufalme wangu na una tiketi ambayo ni wokovu, what will happen? Friends, Jesus is the Christ, the anointed one who was sent to die on the Calvary for you. Tuliimba tukianza neema ya Golgotha. Amen. Alafu tukaimba gani nyingine? Calvary, Calvary, Golgotha, Calvary. Sasa alafu Promise wakaimba gani? Yesu nipendaye. Alafu kuna neema ya kutosha ilitajwa pale, neema na rehema nyingi. Through the mercy and the grace of God we are who we are today. Ni nani mmoja kati yetu ambaye anastahili kuwa mtoto wa Mungu? Hamna. Sawa? It's all by God's grace. Leo neema hiyo imenyoshwa mbele yetu wapendwa, tukapokee ili tuungamanishwe na Masia. Bwana Yesu asifiwe. My 2 hours are over. Are you happy? Thank you so much.